Dada Irene, karibu sana.
Asante.
Wewe umetusikia ukiwa wapi?
Mi nafuatiliaga mambo ya mitandao, ila nilikuona kwenye mtandao wa Facebook.
Ehe, ndiyo.
Ehe, kuwaga nafuatiliaga, fuatilia fuatilia, mwisho wa siku nikaona mambo ya kazi.
Ehe,
Ndipo mimi nikapiga simu, wakanisikiliza, wakanipa maelekezo, tukuja hapa na wajaza fomu, wamenipokea vizuri.
okay. Mhm. Mm. Mm. Yeah, yani kwa kifupi taratibu zetu zote umeelekezwa na ukaona unaziweza.
Sana. Na ndiyo nimezielewa.
Sawa, ulikuwa uko wapi kipindi hicho unaniona Facebook?
Makumbusho.
Hapa hapa Dar es Salaam.
Ndiyo niko hapa Dar es Salaam.
Kwa hiyo ulikuwa unafanya nini?
Ndio. Mimi kazi yangu nilikuwa napika chakula.
Okay, kwa hiyo ni mpishi mzuri wewe.
Kwa hiyo mimi nilikuwa napika nyumbani, alafu nakuwa na container zangu kabisa zile.
Mhm.
Kwa hiyo mimi huwaga napika kwa oda.
Mhm. Okay.
Alafu nakuwa nasambaza.
Sawa kabisa.
Ehe, ndio nilichokuwa nafanya.
Mhm.
Kwa hiyo Ramadhani nayo ile nikaa napika.
Okay.
Ehe, mvua mvua hizi nazo zilipokuja, kwa unakuta biashara imeshuka.
Mhm. Kwa nini watu hawali kipindi cha mvua?
Sasa mi biashara yangu mimi sinategemea, mimi nachukua kwa oda.
Sasa si oda zinakuja muda wowote,
Unajua sio nyingi hivyo.
sio nyingi.
Eh.
Kwa nini kipindi cha jua kwamba watu wanakula sana?
Sio sana, inategemea. Afu nikaja nikaa naumwa umwa, nikaa ile kwenye Ramadhani kuisha, nikaa nimepataga ajali kwenye mkono.
Mm. Oh, okay.
Umeona kaga nimeumia kidogo, kwa ndio hivyo, kuna hela kuna nini, mambo ni mengi.
Mhm. Mm.
Kwa we kinakuta kinapotea.
Kimtaji kilichokuwepo kikapotea. Mm.
Kwa sasa nitafanyaje?
Mhm.
Inabidi tena uje, ndio nikaona fursa ipo, acha nikatafute tena mtaji.
Mm. Acha niitumie tena.
Acha nitumie tena nipate mtaji, niendelee na hapo.
Sawa kabisa. Mm.
Pia kabla ya hapo niliendaga chuo pale nani wapi Ilala pale.
Mm. Okay. Mhm. Chuo gani?
Nikaa najifunza funza mambo ya kusuka. Kwa hiyo hicho nacho pia kidogo ninacho.
Ah. Ah, una ujuzi wa kusuka na unapenda.
Kidogo pale pale ndio napenda. Pale kilichonishinda baadaye ikatokea kuna kutoa hela ya vipodozi 100,000 nzima.
Mm. Okay. Mhm.
Kwa tafanyaje?
Sasa 100,000 nzima kwa sababu huna, lakini sio ndogo, sio kubwa.
Una kwa hiyo ikabidi sasa ngoja nijipige pige niende huku nikaangalia taratibu mwingine.
Mm. Mm. Ulikuwa unajitegemea, unaishi kwa wazazi, umeolewa, Mhm.
Mimi najitegemea, asijaolewa najitegemea, najitegemea.
Unajitegemea. Kwa hiyo sasa umefanyaje? Maana kazi zetu si za kukaa kwa mabosi.
Mimi chumba changu nimemwachia mdogo wangu.
Eh, napenda watu kama nyie.
Ehe, aendelee kukaa.
Unajua kuna mtu anakaa amekwama mahali kwa sababu ya chumba, chumba ambacho unatakiwa ukilipie, kinahitaji hela.
Aendelee kukaa. Na
Wengine vitu anaangalia mafriji, vitanda, anaona sasa vitu vyangu nitavifanyaje? Lakini ulivyonijibu tu umemwachia mdogo wako, yaani hayo ndio maisha.
Mimi nimemwachia aendelee, kodi itakapoishia na aendelee.
Mm. Naye atajiongeza.
Ndio hivyo nilichofanya.
Eh, bwana. Eh, ukikaa kwenye hizi kazi mwaka wako mmoja miwili, unatoka na mtaji, vyumba vipo, nyumba zinazidi kujengwa, tena utakuwa na hela ya kupanga nyumba nzuri zaidi ya uliokuwa unakaa. Uongo?
Ndio.
Eh, sasa utakuwa umejibana tu swekeni huko, chumba chenyewe hakieleweki, labda hata na mvua zikinyesha ndio maji yanajaa. We umeng'ang'ania tu hapo, unaacha kwenda kufanya kazi upate hela kwa sababu tu nimepanga chumba. Mimi huwa nawaambia safi kabisa.
Hiyo sijaangalia kabisa.
Mi nimependa hiyo akili kwa sababu mi huwa nawaambia, mtu ananiambia oh, nina chumba changu, nawaambia hicho chumba kinakupa nini? Kwanza wewe kinakupa stress kwa sababu inabidi mwisho wa mwezi ulipie kodi.
Utabidi utalipia.
Sasa kwa nini unabanwa na chumba? Mpe mtu, hata kama mtu hawezi kukurudishia hela yako uliopanga, mpe, nenda kafanye kazi, ataendelea.
Mpe akae. Yeye atakapoishia ataendelea.
Umeona? Kwa hiyo mi nimependa nilichowashauri watu, wewe umekifanya. Hongera sana.
Asante.
Usikwame mahali kwa sababu ya mimi nasemaga hata mimi nikishindwa kulipa kodi naenda kutafuta chumba kingine huko, nikishindwa kabisa narudi kwenye kazi ya nyumbani. Unajua kwa nini naipenda hii kazi ya nyumbani? Unakula bure, unalala bure, mwisho wa mwezi mfukoni unaingiza.
Unaingiza hela yako kama kawaida.
Sasa utang'ang'ania kazi ambayo wewe bado unatakiwa kujitegemea kula, bado ulipe kodi ya nyumba.
Ndio.
Ukija kupiga hesabu labda hata unalipwa 150,000, 200,000, ile hela yote imeishia huko.
Ndio. Inaisha kwenye kodi.
Wakati kuna mtu hapa mwisho wa mwezi hela yake inaingia, akiamua kutokutumia kabisa, hatumii, anafungua akaunti yake ya malengo, mwaka mzima ukiisha, akaunti imejaa hela.
Atumii. Ana
Kwa hiyo hizo ndio akili ninazowafundisha wanawake siku zote.
Hongera sana.
Asante.
Kwa hiyo sasa hela unayotafuta, unataka kurudi kwenye kazi yako ya kupika au unaenda kuendelea na kazi ya saluni au hujajua?
Mm. Hapo labda kwenye mambo ya saluni.
Kwenye mambo ya saluni ndio unajiona.
Eh, kwenye saluni kwa sababu gani?
Mm.
Hata nikiwa na dryer moja na uwezo wa kufanya kazi.
Mhm. Kweli eh?
Ehe.
Mhm.
Ni uwe na frame yako utalipia, ukipata dryer lako moja, huku unasuka.
Mm. Mm. Mm.
Hivyo vingine vitakuja kuendelea, ila kuna vile vitu vya muhimu muhimu upate.
Mm. Okay.
Ndio.
Sawa sawa.
Mm.
Lakini umesema unafanya biashara ya kupika.
Mm.
Maanake kupika wewe pia unapenda au ulikuwa unafanya tu biashara?
Napenda pia kwa sababu ndo biashara yangu nilikuwa nafanya.
Unapenda pia. Okay.
Ndo ilionipata hela kidogo nikaenda huko kwenye kusomea somea mambo ya nani saluni.
Okay. Mm.
Mm.
Huku kwetu umesikia tuna level za professional dada waliosomea mapishi na wanalipwa vizuri, 300,000 kwa mwezi, unakaa kwa bosi, unakula kwa bosi.
Mm. Ndio, ndio,
Huoni kama hizo ni hela nyingi sana?
ndio,
Ufikirii kwamba ukienda kufanya hiyo kozi ya mapishi ukapata certificate na wewe kupika tayari unajua? Maana ukiona mtu anapika chakula cha biashara, maanake anajua kupika, si ndio?
ndio.
Ufikirii hicho? Nimekupa tu mawazo kwa sababu naona una vitu viwili, hiyo ya saluni sijui vizuri, lakini hii ya kupika, kwa sababu tuna fursa tayari na tunahitaji sana wafanyakazi ambao wana professional, yani ambao wamesomea, kwa sababu mabosi wetu wengi ambao wako tayari kulipa hela nyingi kuanzia hizo 300,000, 400,000, 500,000, yani lazima apate mtu ambaye amesomea na anajua.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo wewe kama tayari unajua kupika, ukisema unaenda kujiongezea hiyo kozi kidogo ya mapishi, ukawa una vyote, ujuzi unao, maana kupika na kusomea kule umeshaenda kujiongezea maarifa, kwa sababu unapoenda kusoma kuna vitu lazima vipya utajifunza.
Ndio.
Kuna vyakula vya nje kidogo unaongeza, umeona eh?
Mm.
Kwa hiyo labda ni wazo ulifikirie, kwa sababu naona kwetu sisi hapa hizi fursa ndio zinaanza, yaani ndio nyingi kweli zinafunguka, tunakuwaga tunatafuta wadada wa 300,000, 400,000, 500,000 hatuwapati.
Sawa. Ndio. Mm.
Wengine ubaya sasa ni kwamba kuna wale ambao walienda kusomea kwa sababu labda ni kozi, lakini yeye ukija kumwangalia kwenye kupika au kufanya hizi shughuli ni mweupe.
Mm. Mm.
Sasa hiyo nayo ni shida.
Ajui.
Kwa hiyo hao wamekuwa kidogo wanatufanya mradi wetu unayumba, kwa sababu anakuja ni professional kasomea, unampeleka kazini, bosi anashangaa, jamani,
Ah. Ndio. Ajui chochote.
mbona yani hana huo professional ambao mimi nilikuwa naufikiria. Kwa hiyo kinachohitajika sasa hivi watu wakazie maeneo yote, ajue kazi, kupika, usafi, malezi na awe na cheti pia, awe amesomea.
Ndio.
Ili hapo mnaweza kupata hela nyingi sana, kwa sababu watu kweli wako tayari kutokana na ubize wa hali inavyokwenda, mabosi wengi hawana muda.
Ndio.
Kwa hiyo mtu anataka sasa amlipe mdada ambaye ni full housekeeper, anajielewa, yani akija nyumbani kwake anakuta nyumba inawaka, kila kitu kiko vizuri.
Ah. Mm. Ndio.
Sasa hao watu ndio changamoto. Kwa hiyo wewe nimeona kama hiyo fursa pia unaweza ukaifikiria, si unaelewa eh?
Ndio. Ndio.
Kwa sababu kwa upande wa saluni sina uhakika, sina nani sana. Kama una uhakika saluni itakulipa, ni kitu kizuri pia kukifanya.
Mm.
Yaani fanya kile kitu chako ambacho unapenda, lakini pia usiache kuangalia zile ambazo ni fursa zinazoweza kuendelea kukupa hela.
Ndio.
Sijui unaelewa, kwa sababu kwa mfano ukijiongezea ujuzi kwenye kupika, ukaanza kuingia kwenye mishahara 300,000, upatikanaji wako wa hela unakuwa ni mkubwa zaidi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hata kama ni saluni, basi unaweza ukafungua ile saluni yako ya kisasa unayoitaka, kwa sababu hela unazipata kwenye huu ujuzi mwingine wa kupika.
Ndio. Ndio. Mtu mwingine. Ndio.
Ni mfano tu nimetoa, au unasemaje jamani?
Mm. Kweli.
Lakini sio tu huyu, hata nyinyi wanawake kupika. Kwani jamani, kuna mtu alizaliwa anajua kupika?
Mm.
Msinione tu mimi hapa na hizi kucha. Mimi mambo yakiharibika hapa naenda kukata, naenda naingia VETA pale au wapi, nasoma, nakuja nafanya kazi kama smart, nani professional dad.
Ndio.
Si unaelewa eh?
Ndio.
Hamna mtu ambaye alizaliwa anajua chochote. Ni uamuzi wako.
Kweli.
Ukiamua bwana, nataka nijue kitu hiki, unajua. Wote wanaoendesha ndege wote wamejifunza. Hakuna mtu aliyokuja eti ana kipaji maalum eti yeye ndio yani anaweza. Hapana. Sisi wote tumeumbwa kwa sura na mfano wa sura na mfano wa kwa hiyo anayoweza kuyafanya Mungu, hata wewe kama mtoto wake unaweza kulifanya.
Mm. Mungu.
Cha muhimu tu ni ile njia na uwezo wa kujifunza kufanya vitu.
Ndio.
Sisi wengi, watu wengi maskini hawajaamua kabisa kutumia ubongo wao. Wenzetu huko walioendelea ambao njaa imewakamata sawasawa ndio wamejifunza vitu vingi. Ndio maana unaona China kila mtu, kila nyumba ni kiwanda. Ni wengi, wako wengi sana, na kadri mnavyokuwa wengi, unajua fursa zinakuwa ni chache. Kwa hiyo kila mtu lazima awe na kiwanda chake.
Ndio.
Sasa unafikiri tu amekaa tu kiwanda kikashuka, si mtu anajifunza?
Sawa. Ndio.
Kwa hiyo na sisi bado, kwa sababu tuna ujamaa ujamaa, unaweza ukakaa huna kazi, huna biashara na unakula. Wewe ukimpigia tu Juma nani chuma, vocha zinaingia. Bado tuna maisha fulani ambayo yanatufanya tubweteke. Lakini njaa ikiingia vizuri, mbona kila mtu atakimbia akafanye kinachowezekana kufanyika. Utashangaa watu wana vipaji walikuwa hawajui wanavyo.
Ndio. Ndio.
Umeelewa eh? Kwa hiyo jamani, nafikiri hata nyie mnaweza mkafikiria hilo wazo nilompa dada la kusomea hizi kazi za nyumbani. Hata kila mtu ana uwezo wa kufanya hivyo na akafanikiwa, kwa sababu hizi fursa kwetu ndio zinaanza, yani ndio kabisa. Kwa hiyo mtu ukiwaza vizuri, unasema ngoja nijiongezee, nisomee hii, niwe professional, lakini sio tu niwe professional kwa cheti, na hizi kazi nifanye vizuri. Haya, karibu sana.
Asante, asante sana.
Nakutakia kila la heri, Mungu akufungulie milango, urudi kwenye maisha yako na ufanikiwe.
Amen. Amen, amepokea.
Haya.
Asante.